1 Oktoba mwaka 1944. Elimu. Alisoma shule ya msingi na kati Mpuguso, Rungwe kati ya mwaka 1951 na mwaka 1958. Kisha akaendelea na masomo ya shule ya sekondari Malangali kati ya mwaka 1959 na mwaka 1962. Na mwaka 1963 alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana Tabora na kuhitimu mwaka 1964. Alihitimu shahada ya sheria Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki mwaka 1968 na mwaka 1970 alihitimu shahada ya uzamili ya Chuo Kikuu cha Yale nchini Marekani. Kazi. Kati ya mwaka 1968 na mwaka 1970 marehemu alikuwa mhadhiri msaidizi katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki. Kati ya mwaka 1971 na mwaka 1974 alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976 alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha, na kati ya mwaka 1976 na mwaka 1997 alifanya kazi katika nafasi mbalimbali katika Shirika la Sheria Tanzania. Mwezi Mei mwaka 1997 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mwezi Februari mwaka 2003 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania. Mwezi Novemba mwaka 2006 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Mwezi Julai mwaka 2008 aliteuliwa kuwa makamu wa rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Mwezi Novemba mwaka 2008 hadi mwezi Juni mwaka 2014 alikuwa rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki. Kuanzia mwezi Mei mwaka 2014 alikuwa mjumbe wa taasisi ya waamuzi, yani Tanzania Institute of Arbitrators. Mwezi Disemba mwaka 2016 aliteuliwa kuwa kamishna wa maadili na amekuwa katika nafasi hiyo hadi mauti ilipomkuta tarehe 6 mwezi wa 12 asubuhi saa 2. Ndoa na familia. Marehemu alifunga ndoa na mke wake Subilaga Nsekela tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1977. Marehemu ameacha watoto wanne na wajukuu watatu. Ugonjwa na kifo. Marehemu aliugua kwa muda mfupi na kufariki tarehe 6 mwezi wa 12 2020 saa 2 asubuhi.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alimwamini baba yetu na kuweza kumpatia kazi ya kutumika naye katika taifa hili. Kwa ujumla nashukuru watu wote mliweza kufika hapa kwa ajili ya kutupa faraja na kumsindikiza mzee wetu. Mwisho, sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Askofu Manase wa huduma ya ENCC Tanzania. Tunaomba tuendelee kuwa pamoja kama mlivyokuwa na baba yetu. Sisi bado tunahitaji zenu sana, wazee wote mkiongozwa na mzee Barongo, mama Barongo. Muwe nasi katika maombi, maisha lazima yaendelee.